Wakati ambapo Burkina Faso inashikana mikono na Korea Kaskazini, haikuwa tu ni swala la kuwa na urafiki, lilikuwa ni swala la maisha kwa mataifa yote mawili. Wakati ambapo mataifa ya Magharibi yanajaribu kuitenga Korea Kaskazini, na sasa ni fursa mpya kufungua mlango kwa mataifa ya Afrika. Hili sio tu kuhusu kuipa Burkina Faso silaha na mambo mengine, ni kuhusiana na kujenga uhusiano wa ndani sana, jambo linaloonyesha kuwa Korea Kaskazini haijaachwa yenyewe. Ni kwamba Korea Kaskazini inakuwa imepata ushindi mkubwa sana kimataifa. Sasa hapa kuna jambo linalovutia zaidi. Hata kama Korea Kaskazini siyo tajiri kivile, lakini ina kitu kikubwa sana, ina nguvu sana kijeshi. Nyuma ya mipaka iliyofungwa, Korea Kaskazini wamekuwa wako bize kutengeneza silaha, kutengeneza jeshi la kimtandao na kutengeneza kila kitu kutoka kuwa kidogo mpaka kuwa makombora ya masafa marefu. Ukweli ni kwamba vikwazo vimeumiza uchumi wa Korea Kaskazini, lakini linapokuja swala la kutengeneza silaha, majamaa wako vizuri sana. Burkina Faso inapata matishio mengi kutokana na makundi ya magaidi. Wako katika uhitaji mkubwa sana wa silaha nyingi. Jaribu kufikiria, Korea Kaskazini ndio mshirika ambaye ana vitu ambavyo Burkina Faso wanahitaji. Sasa ushirika huu kati ya Korea Kaskazini na Burkina Faso basi unakuja kutengeneza dili moja matata. Burkina Faso imekamata usukani na Korea Kaskazini na yenyewe imepata kitu cha thamani sana, pesa na ushawishi. Na pesa hizo zinaenda moja kwa moja kwenye programu za jeshi la Korea Kaskazini, pengine hata katika juhudi zao za kutengeneza nyuklia. Na hapa kuna jambo moja la ujasiri zaidi: kuwauzia silaha taifa kama la Burkina Faso. Korea Kaskazini inazunguka vikwazo vya UN. Uhitaji wa silaha kwa taifa la Burkina Faso kunaifanya Korea Kaskazini kuwa kwenye dili nzuri kweli kweli. Hii ni nafasi adimu ambayo Korea hawawezi kucheza nayo. Utajiri zaidi, pesa zaidi na mkakati kijiografia. Na hili pia linaweza kufungua milango kwa mataifa mengine ya Afrika ama bara la Asia wanaojihisi wametengwa na mataifa ya Magharibi. Ushirika wa Korea Kaskazini na Burkina Faso sio tu wa kawaida wa kushikana mikono, hapana. Ni mchezo uliochezwa kwa muda wa miaka mingi, kwa sababu Korea Kaskazini inajua haiwezi kushindana na mataifa makubwa kama Marekani au Ulaya. Sasa badala ya kuwa na ushirika nayo, basi wanaenda kwa mataifa ambayo yametengwa na haya mataifa makubwa. Hapo ndipo ukanda wa Saheli wanapoingia, mataifa ambayo yanadili na ugaidi, machafuko, lakini vikundi vya waasi, kwa sababu mataifa kama Marekani na Ufaransa wamejaribu kuyafiksi haya, lakini hayajafanya kazi. Na Korea wanakuja washirika wa Burkina Faso bila kuingilia mambo ya ndani ya Burkina Faso. Hili linaleta hisia ya tofauti. Kwa Pyongyang, hili ni zaidi ya Burkina Faso. Hii ni nafasi kwao ya kuingia kwenye ukanda huo tajiri kwa rasilimali na limekaa vizuri kimkakati pia. Sio tu kwa ajili ya kumsaidia Traore, ni kwa ajili ya kuinua bendera mahali ambapo wengine wameshindwa. Wakati ambapo mataifa ya Magharibi yamepoteza uaminifu wao kwenye mataifa haya, Korea Kaskazini wanasema tuko hapa, tunasikiliza. Changamoto zilizoko katika taifa la Burkina Faso zimekuja kuwa ni maabara ya dunia halisi. Badala tu ya kufanya majaribio huko baharini na angani, lakini Burkina Faso basi kumekuwa ni sehemu ya kufanyia majaribio ya silaha pia ambazo wanatengeneza Korea Kaskazini kwenye vikundi vya waasi. Inakuwa ni operesheni ya pamoja ambapo kuna mtu mmoja anahitaji vifaa na mwingine anahitaji matokeo, data ya vifaa vyake vimefanyaje kazi, na wanashinda na mambo yanaenda vizuri kabisa. Korea Kaskazini inaweza kufanya hivyo pia kwa mataifa mengine ya Afrika ambayo yamechoka na ukasuku wa watu wa Magharibi. Na silaha za Korea Kaskazini zinaonyesha ufanisi mkubwa sana katika ardhi ya Burkina Faso. Na huu ni ujumbe kwa mataifa ya Magharibi, kwa sababu Korea Kaskazini anataka kuonyesha umwamba katika maeneo ambayo mataifa ya Magharibi yalishindwa. Afrika limekuwa kama bao la mchezo kwa mataifa yenye nguvu.
Na hili wamelifanya kwa miongo kadhaa. Kila mmoja anahitaji amani, lakini ni wachache wanaojua Afrika inataka nini. Hivyo kwa mtu kama Kim Jong Un kuwa nyuma ya Ibrahim Traore anayekataa kuendeshwa na watu wa Magharibi, hilo linatuma ujumbe wa wazi kabisa. Na Pyongyang inasema tunaweza tukawa tumetengwa, lakini si kana kwamba hatuna nguvu. Sisi hatufuati amri, ila tunatunga sheria. Kuisaidia Burkina Faso sio tu kwa ajili ya ulinzi, lakini pia ni kutuma ujumbe kwa manyang'au. Kwa miaka mingi Korea Kaskazini imetengwa na imewekewa vikwazo vingi, na sasa inapata washirika katika maeneo ambayo watu wa Magharibi wamejaribu kuondoka au walijaribu kudhibiti, lakini wameshindwa kutokana na miamba waliopo. Hilo sio tu kana kwamba linafanyika kwa kutumia akili, lakini ni alama. Kwa kushirikiana na Burkina Faso, Korea Kaskazini imekuwa kama mwiba ubavuni mwa mataifa ya Magharibi, mfumo ambao wanajaribu kutengeneza taswira ya Afrika kwa kutumia mifumo yao wenyewe. Na kwa Traore hii ni nafasi ya kuwa na ushirika na mataifa ambayo yanaelewa kutengwa maana yake ni nini. Na mataifa ya Magharibi hawapendezwi sana au hawapendezwi kabisa na Burkina Faso kuwa na ushirika na taifa kama Korea Kaskazini. Na tayari wameshaanza kuongea kuhusu kuondoa misaada, lakini kuongeza vikwazo zaidi na kufikiria zaidi kuhusiana na diplomasia. Kwa nini kushirikiana na uongozi ambao unaonekana ni hatari na usiotabirika? Lakini bado kwa Captain Traore dili iko sawa. Anahitaji nguvu za kijeshi na havutiwi kabisa na lazima amri zitoke kwenye mataifa ya Magharibi. Na haya machaguo yanaleta matokeo kwa kila ambacho kitatokea ndani ya Burkina Faso: kutelekezwa kiuchumi, tensheni ya kisiasa na kukodolewa macho kutokea kwa mataifa ya Magharibi. Mwelekeo mpya wa Traore sio tu hatua ya ujasiri, ila anajiondoa yeye mwenyewe kutokana na hadithi za zamani ambazo viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wakizifuata kwa miongo mingi sana. Kwa miaka mingi mataifa ya Magharibi yamekuwa yakifanya kazi na mikataba ambayo haijaandikwa. Tunakukopesha na tutakutumia walinda amani, tutajenga barabara chache, cha kuturudishia lazima ukae sawa kwenye mfumo wetu, na tukiongea utusikilize, na lazima upige kura kwa kile tunachokitaka Umoja wa Mataifa, na juu ya yote usitoke kwenye mstari tuliokuchorea. Na Traore havutiwi kabisa na ujinga wa namna hiyo, na anakataa kabisa mawazo ya maendeleo ambayo ni lazima yawe yamekubaliwa na mataifa ya Magharibi ndipo nyinyi muweze kufanya. Anaamini kwamba uhuru wa kweli ni kuchagua ni nani unayetaka kufanya naye kazi, hata kama huyo mtu hana washirika, ametelekezwa au hatakiwi na mataifa makubwa. Alipoungana na Korea Kaskazini sio kwa sababu anakubaliana na utawala kule au anaamini kila kitu anachokisimamia, ni kwa sababu katika macho yake Pyongyang wana kitu ambacho kinawakilisha kitu ambacho watu wa Magharibi hawakitaki, lakini yeye anakihitaji. Maana ni nchi ambayo imekataa kutawaliwa na mabeberu, na hata hivyo imeweza kuendelea hata wakati ambapo ulimwengu mzima ulijaribu kwenda kinyume nao kabisa, lakini bado miamba walipenya. Huo ndio uhuru wa kweli. Hicho kitu ndicho ambacho Traore anakiona kitu cha thamani sana kwa Pyongyang, na hilo ndilo linaloogopesha pia viongozi wa Magharibi, kwa sababu kama Burkina Faso itafanikiwa kwenda katika njia yake inayoiendea kijeshi, kiuchumi, kisiasa, bila kutegemea mifumo yao ya kikoloni ama mashirika ya Magharibi, hilo litatuma ujumbe wa nguvu sana katika bara zima la Afrika. Hahitaji kufuata oda zile zile kama ilivyokuwa mwanzo, na Burkina Faso ndiyo inaweka ushirika na Korea Kaskazini ambayo haikubaliani na watu wa Magharibi. Vipi kama Mali itafanya hivyo hivyo? Na vipi kama Niger itafuata mkondo huo huo? Ni vipi kama Guinea pamoja na mataifa ya Afrika ya Kati yatafuata mwelekeo huo? Je, itakuwaje kwa upande wa Magharibi? Halafu wakafuata mataifa ya Magharibi kama Urusi, China, Irani, Korea Kaskazini na Brazili kwa kufuata matakwa yao wenyewe bila kuingiliwa. Ndiyo maana Traore anajitolea muhanga kusafisha njia.
Ni kwa sababu matendo yake yana challenge mifumo ambayo imedumu zaidi ya miaka 50. Mifumo inayoiambia Afrika ni nini cha kufanya, na Afrika wamekuwa watii kwa sababu ati tu tunapewa misaada, lakini pia tutambuliwe. Lakini Traore yeye anacheza mchezo mwingine kabisa, mchezo ambao unaifanya Burkina Faso isitegemee mtu yeyote kuiambia ni nini cha kufanya. Burkina Faso inajitengenezea future yake yenyewe bila kutegemea kutoka kwa watu wa magharibi kuiweka ndani ya boksi. Traore sio kwamba anaichallenge tu hiyo mifumo, ila anaipiga chini kabisa. Kwa miongo kadhaa Burkina Faso imekuwa ikitembea katika njia ambayo imewekwa na mashirika kutoka mataifa ya magharibi. Ilikubali misaada, lakini pia ikaungana na watunza amani na kukubali kuchukua ushauri kutoka kwa mkoloni Mfaransa. Lakini baada ya kukubaliana na haya yote, Burkina Faso ilinufaika na nini? Oh, kuna mambo iliyonufaika nayo. Mambo yenyewe ni haijaendelea, kukua kwa vikundi vya kigaidi na taifa limedumaa kiuchumi. Na sasa Traore anafanya kitu ambacho viongozi wachache walijaribu kukifanya au walidiriki kufanya. Yaani eti ili taifa lako liendelee lazima upate kibali kutoka kwa watu wa magharibi. Huu ni upuuzi. Yaani mataifa 54 ya Afrika na viongozi wake ambayo yako huru yawe yanaenda kama vile ni watoto wa shule wanaotaka kibali kutoka kwa headmaster. Sasa uamuzi wake wa kufanya kazi na Korea Kaskazini sio ameuchukulia tu hivi hivi haraka haraka, hapana. Ni uamuzi aliyoupigia mahesabu makali sana na ni alama pia. Yeye anasema hii ni sawa na hakuna mtu anaweza kuniambia namna ya kujenga nyumba yangu mwenyewe. Tena unaambiwa na watu wale wale ambao waliichoma nyumba yako. Na watu wa magharibi wanaweza kasema huu ni uenda wazimu, na wanaweza wakatoa maonyo yao ya kipuuzi kupitia media zao kubwa, lakini Traore harudi nyuma kamwe, na anaona vichwa vya habari kutokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari duniani, kila vitisho vya kuwekewa vikwazo, kila vitisho vya kuondoa uhusiano wa kidiplomasia, na haya yote yanaonyesha kuwa Burkina Faso inafanya kitu fulani ambacho ni amazing na kitu ambacho kinatishia mataifa ya magharibi. Na ndani ya akili yake hicho ndicho haswa alichokilenga. Haoni kama kutengwa ni adhabu, hapana. Anaona huo ni mwanya safi wa kuchomoka. Hiyo ni nafasi ya kujenga mifumo yako mipya kwa maoni yako mwenyewe. Kwake uhuru wa kweli sio tu kupeperusha bendera na kutengeneza pesa zako, ila ni kuamua kuwa utafanya kazi na nani na unalindaje mipaka yako na nani anakaa kwenye meza yako. Na hili linakaa vizuri sana kwa sababu taifa la Korea Kaskazini ni taifa ambalo limeweza kuhimili presha za kimataifa, vikwazo, lakini pia na kulaumiwa kimataifa. Lakini hata hivyo miamba wametoboa. Wanafanya majaribio ya makombora kila siku, pamoja na vikwazo vyote walivyowekewa, pamoja na kutangazwa kuwa ni taifa ambalo ni masikini, lakini wanafanya kila kitu. Hiki ndicho ambacho Captain Ibrahim Traore alikuwa anakihitaji. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Captain Ibrahim Traore, Mungu mbariki Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Asanteni sana.